Walimu 250 kutoka wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza wameandamana hadi ofisi za Halmashauri ya Jiji la Mwanza kudai posho zao za kazi ya kuweka alama za anwani za makazi walioifanya kwa siku 5. Watumishi hao wamefika katika ofisi hizo jioni hii na kumtaka mkurugenzi wa jiji hilo awapatie fedha zao kwa wastani wa mwalimu mmoja ambaye anadai kiasi cha shilingi 100,000, ambapo posho hiyo ni kwa kazi ya siku 5.
Tumefanya kazi kwa siku 5 kwa nchi anwani ya makazi kwa maagano ya kwamba kila siku ni shilingi 20,000 20,000, lakini lugha inaendelea kutumika baada ya kazi kukamilika ni kwamba malipo yapo kinyume kabisa, na lugha inatumika na viongozi sio lugha sahihi kwa watumishi wenzao. Maana ni maafisa wenzao hawakuchukua malayman, wamechukua professional kutoka kwenye kazi husika. Kwa kazi hiyo tumejikuta tuko hapa tunadua mpaka muda huu. Kwa magano ya juzi walisema twende nyumbani. Jana kuna issue ya Karume, tuje leo saa 9 tupate fedha yetu. Mpaka masaa ya hakuna kinachoendelea. Na mwisho wa siku tunafokewa, tunatukanwa na kwa kutisha kwamba sisi watumishi wa umma, vyovyote vile tumekubali jambo lolote litatokea.
Wakurugenzi wetu walituambia kwamba kwa siku watatulipa 20,000, lakini inapofika mwisho kwamba tunaanza kuambiwa tunalipwa kwa kaya shilingi 700. Ni kitu ambacho hakikuwa ndani ya mkataba wetu, kwamba walituambia watatulipa 20,000 na baada ya kufanya siku 5 inabidi tupewe kiasi cha 100,000 kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya siku ambazo tunaendelea. Lakini kwa sasa hivi wanatuambia watatulipa kwa kaya. Ni kitu ambacho kiko tofauti na makubaliano. Mpaka sasa hivi kwa walimu ambao tulikuwa tumesainishwa ni kama zaidi ya 200 ndani ya halmashauri ya Nyamagana.
Viongozi, alafu na watendaji wote wa kata, alafu nipate taarifa zenu zote, alafu niwape taarifa. Kwa hiyo na hawa viongozi wa kata na watafuta leo hii wote niwapate, alafu nizungumze nao pamoja na hawa, alafu nitawapa taarifa. Tunaelewana? Kwa hiyo kikubwa, sifa kubwa ya mwalimu ni utulivu. Najua reaction ambayo ipo, lakini naomba mtulie. Mimi nitoke nao viongozi wenu. Sawa? Kuja nyumbani tukaene. Sawa.